Wewe taja la kwako, mwenzako kasema atalipa milioni 10 kila siku. Wewe je, au ndo umeshindwa niondoke na Bikachala?
Hana huyo.
Mimi milioni 10.
Cheki anavyobinuka, ona anabinuka binuka tu.
Anabinuka bibi yako.
Sijui kavimbilwa.
Aliyevimbilwa bibi yako. Sam, tuondoke mpenzi wangu. Twende kwenye kisima cha maravidavi na madolari.
Bikidawa, kwa hiyo ume give up, naondoka na Bikachala, si ndio?
Lakini Sam, mimi ndo mwenye upendo wa kweli ujue. Pesa sio tatizo, pesa sio shida. Nitatafuta tu nitapata. Japokuwa sasa hivi uwezo wa kukupa milioni 10 sijui kwa siku, mimi huo uwezo sina. Lakini nitatafuta, nitapata tu, nitakupa mpenzi wangu. Mimi ndo mwenye upendo wa kweli. Huyo anaenda kukuchezea tu. Mapenzi ya kweli utayapata hapa kwangu.
Bikidawa, hiyo stage sijui ya mapenzi ya kweli, hiyo stage mimi nishavukaga. Kwanza mapenzi ya kweli yatanisaidia nini Bikidawa? Mimi naangalia pesa. Sasa mpa. Hata kama akiwa ni mnyanyasaji, hata nipenda, hata ninyanyasa, lakini mimi ninachoangalia ni pesa. Ili mradi tu ananipa milioni 10 kwa siku, basi mimi nitaridhika.
Lakini ukiwa una hela bwana, eti na mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli umeyafyokola wapi Bikidawa? Nakujua vizuri wewe. Mzee wa mbungo, unadakia kila mwanaume una... Kwanza Samu hajakuta mwanaume hapa kweli? Lile limandevu sijui umelifukuza li baba la watu. Lele lele, unavyopenda wanaume weupe. Ona, eti na mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli kwa uzuri gani? Mashavu yamekushuka kama siti za bajaji. We fala tu Bikachala.
Matusi haya.
Aliyekuzaa fala, babu yako fala, bibi yako fala, uko wenu wote mzima mafala tu nyie.
Usinitukanie ukoo wangu wewe.
Utajua wewe nishatukana sasa.
Bikachala, hebu tuondoke mpenzi wangu. Mwisho wa siku mtapigana hapa. Mtadundana hapa bila sababu yoyote, wakati tayari mimi nishajua mtu gani wa kuondoka naye. Bikachala, ushafika kwenye dau langu ambalo nalitaka, tuondoke.
We Sam. Sam mpenzi wangu unaondoka kweli? Umesahau vile viuno mbegejo. Sam, la Azizi, sweetheart. Ha, jamani mbungo inaondoka ile. Kwa heri kipenzi, ubaki salama. Na zile pesa zote ulizoniibia nimekuachia, nimemwachia na Mungu shala itana. Kwa heri. Hivi umesema unaitwa nani kijana?
Mimi nimekwambia naitwa Kitundu, Black America, ndevu mbili, Kipalangoto. Hayo majina yangu mengine ni ya nickname. Ma nickname tu, lakini jina langu kabisa kamili naitwa Kitundu Alpha Ngweshi.
Aha, Kitundu. Hilo jina sio geni sana masikioni mwangu, kama nilishawahi kulisikia.
Utakuwa ushalisikia mamangu, kwa sababu mimi ni maarufu, naimbaimba na densi, kwa hiyo watu wengi wananijua.
Aha, so dakta, ndiyo, hilo jina sio geni sana kwangu. Sio geni sana hilo Kitundu. Ehe, umeoa au umeolewa? Maana vijana siku hizi mnaoa na kuolewa.
Mimi mwaya sijaoa wala sijaolewa, niko single mamangu.
Okay, vizuri. Maana kuwapa lifti wanaume za watu nako ni shida. Kwanza unashukia wapi?
Mimi naenda nyumbani, unakoishia wewe ndio unakoshukia huko huko.
He, nakoishia mimi ndo nakoshukia. Mimi naenda nyumbani kwangu na hii gari moja kwa moja naenda kupaki ndani getini.
Na mimi naenda kupaki ndani getini. Yaani kiufupi ni kwamba mamangu, wewe una upendo uliopitiliza toka nzaliwe. Sijawahi kupanda lift yenye upendo kama hii. Wewe unanipenda. Nakupenda pia mamangu.
We kijana, kumbe huna adabu. Mimi nahisi nimepakia mtu mwenye adabu zake anajiheshimu, kumbe ndo wale wale. We huna adabu kijana, eh? Yaani mimi we wa kwanza kunitongoza mimi unataka kwenda nyumbani kwangu?
Ile dawa haifanyi kazi nini? Mama, samahani, kumradhi, nimeteleza tu. Ulimi hauna mfupa. Mimi basi utanifikisha hapo mbele tu mchikichini utanishusha.
We nawe unakata tamaa haraka. Hebu sema ukweli wako kweli, unanipenda kweli au unanidanganya?
Nakupenda kweli we mama, mimi siwezi kuishi bila wewe. Yaani hapa ninavyokuwa nimekaa hapa kwenye gari yako huku nasikia kabisa taku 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 na taku taku isiyokuwa ya kawaida kwa ajili yako. I love you so much.
Huyu anaweza akachukua nafasi ya Mzee Zumbe akaifanya roho yangu iwe nyeupe na nyepesi. Na hata hivyo nilikuwa na ratiba ya kutafuta kijana wa kuishi naye nyumbani. Kijana, uko tayari kuishi na mimi nyumbani kwangu?
Niko tayari hata sasa hivi mamangu.
Okay, tutaondoka wote nyumbani kwangu. Lakini mimi sipendi kijana muongo muongo, malaya malaya, hatulii. Kama umekubali kuishi na mimi nyumbani kwangu, utatulia na mimi. Nitakupa kila kitu unachokitaka. Hii gari kwanza naenda kukupa ya kwako, halafu nitakuwa nakupa na hela za kufanya biashara. Lakini utulie na mimi. Ole wako uhangaike na mwanamke mwingine, okay?
Okay, shega. Sasa akili ndo inanirudi Mzee Zumbe.
Hapa mie sijaoa, nimeolewa. Huyu binti kaweza kunibana mie, kanipokonya na simu. Siku ya tatu hii sijaingia live. Yaani najisikia kizunguzungu kabisa. Hapa sasa ndo nagundua kwamba hapa nimeingia cha kike, nimejichanganya. Heri ningebaki kwa mke wangu Bimlole. Bimlole alikuwa ananitilia kelele, lakini live hajawahi kunipokonya simu wala hajawahi kugusa simu yangu. Huyu kaniweza vipi? Huyu binti ananichukuliaje mie? Wai! Wai! Lau ningelikuwa na pesa sasa, ninunue simu nyingine, halafu ni login upya akaunti yangu kwenye simu mpya, niendelee kuchapa live kama kawaida, lakini pesa sina, sina hata senti gwala huku kwenye mfuko. Sijui nirudi kwa Bimlole nikamwombe pesa nunue simu, hata nielewa Bimlole. Niende kwa Bimlole nikamwambie nimeachana na yule binti, hata hivyo huyu binti nimemchoka tena, naachana naye huyu. Siwezi kuwa na binti anayeshikia akili mie. Mie sio mwenda wazimu.
Nadhani unayasikia sasa maneno yake.
Naachana naye. Nitaachana naye kabisa.
Yeye ndo anataka kuivunja hii ndoa, sio mimi. Mimi najaribu kumfanya awe bize na mimi kwa sababu kashanioa juzi juzi, haiwezekani. Mimi nimeolewa hata siku mbili hazijaisha, mwanaume yuko bize na simu tu. Nimempokonya simu, nimeitia kwenye begi, nimeiloki kabisa asiweze kuiona tena, ili mradi tu awe bize na mimi. Na nimeweza siku zote hizi tatu, licha ya kuwa tu yeye anatia kelele hivyo kama mwenda wazimu, kawehuka kabisa. Lakini mimi nakwambia mjomba, sitathubutu kumrudishia simu. Ni bora avunje ndoa, lakini siwezi kuishi na mwanaume ambaye yuko busy na taptapu. Mimi haki yangu nitaipata lini? Na mimi bado kijana mdogo. Na we mjomba, nilikwambia unaniozesha kwa kibabu, mimi ni kijana mdogo. Huyu nitamuendesha, na umeona sasa, nitamuendesha kweli kweli.
Lakini mpwa wangu wa Viola umeharakisha sana. Haya mambo yangetakiwa yafanyike taratibu. Una haraka sana. Kwa nini una haraka hivyo? Huyu mzee angejirekebisha mwenyewe taratibu, ungempa muda mwingi. Sasa mmewana juzi tu tayari mshapokonyanya simu. Huyu mwenzako sasa hivi TikTok kwake imekuwa kama vile mlevi wa pombe. Pombe mtu hawezi kuacha siku moja, inakuwa ni stage baada ya stage.
Hakuna hiyo mjomba. Ndio maana mimi nilikuwa nakataa kuolewa na huyu babu kwa sababu ya hayo hayo mambo. Lakini umelazimisha niolewe, sasa nishaolewa, nitamnyoosha mimi mwenyewe. Hakuna cha kusubiri wala nini. Yaani mimi na upipi wangu wote huu nianze kumsubiria mtu eti ajirudi hadi siku nyingine aje anifikirie kwamba nimeoa na mke, nimpe haki yake saa ngapi? Mimi hizo subira sina kwa kweli.
We binti, njoo nifungulie mlango basi nitoke. Njoo nifungulie mlango huu bwana wewe.
Nenda basi mfungulie mlango. Mlango nao umemfungia ndani, amekuwa msukule. Mfungulie mlango mzee wa watu.
Fungulie mlango basi nitoke.
Nimfungulie mlango aende wapi saizi?
Njoo nifungulie mlango huu bwana wewe.
Anapakwenda? Ngoja atulize kishundu huko ndani. Hamna, hatoki mtu, nimemwambia hatoki hadi siku 7 ziishe. Ndio nitamfungulia awe anatoka. Mlango nafungua usiku wa manane, kama anapakwenda usiku wa manane sawa, namruhusu. Lakini kwa sasa hivi hatoki, bu nabu.
Nifungulie mlango ye. Njoo nifungulie mlango.
Atajuta kuzaliwa.
Vipi baby, mbona kama hauko sawa?
Ndo ujue kwamba penzi lako lina nguvu kubwa sana kwangu. Imagine tuko hapa tumekaa karibu, joto lako tu tayari nishatoa tindikali.
Ushatoa tindikali tena? Tindikali gani? Hebu tumia lugha rahisi Bi Kachala ili nikuelewe. Sikuelewi kwa kweli.
Yaani mimi napata shida kukuelezea, unajua. Yaani inamaanisha kwamba yani hivi ukaribu wetu tuliokaa tu hapa karibu, hichi kijoto chako kinachonipiga kwa ukaribu, mwenzako huku tayari unyevu taranta kideli futa mdweko lishaanza kundwekea.
Hebu acha hizo bwana Bi Kachala. Unajua kila ninapokutana na wewe basi unanichekesha. Yule Bi Kidawa hajawahi kunichekesha nikacheka. Lau kwa dakika chache tu. Ila wewe umeweza. Una vituko wewe mama.
Alafu sio vituko basi, Sami niko serious, sichekeshi, nakwambia ukweli. Mwenzako huku juisi ya bamia ishaanza kunitepweta. Yaani hapa tepwe tepwe sielewi. Twende basi chumbani tukalale babangu. Nani tena? Washaanza kunikata vibe hivyo ujue. Mimi sipendi huu ufala. Siupendi kabisa. We nani?
Bikidawa.
Bikidawa tena unataka nini?
Nishapokea mchezo, namtaka huyo dogo.
Ko?